Nusu fainali na pengine ikafika fainali. Njia ni ngumu, lakini inawezekana. Kwa hiyo Leonbet tunawahamasisha Watanzania, tunawatia moyo kwamba timu hii ni ya kwetu, timu hii na wachezaji wazuri, na watu waendelee kuisupport, waendelee kuibetia bila wasiwasi. Kesho dhidi ya Afrika ya Kati, mpe Tanzania mazima win moja kwa moja Leonbet, wala hata usihangaike.
Usipepese macho.
Ukimpa pale ashinde, unaokota mapema. Lakini kuna EPL inarudi, kumbuka kuchagua mechi tatu, utaingia kwenye draw ya mkwanja wa anniversary. Zawadi tumetaja hapo ni nzuri sana. Kwa hiyo tuko pamoja, tuko pamoja na Taifa Stars, we support Taifa Stars, Leonbet Simba la Mikeka.
Kabisa. Na historia inatubeba ujue. Kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru, mechi tatu mfululizo kwenye mashindano ya CHAN. Natubeba, tuko vizuri. Kwa hiyo maamuzi ni yenu ndugu zangu.
Na tiketi, tutatoa tiketi.
Sawa, good news tayari.
Yes, na umeona bana. Kwa hiyo tuwatangazie kwamba rasmi Leonbet Simba la Mikeka tutatoa ticket kwa ajili ya kuisapoti Taifa Stars, chama kubwa, chama ambalo linavaa jezi za blue.
Rasmi. La mikeka.
Wakati ule wa Marcio Maximo alikuwa anatamani itwe Blues of Africa, lakini ile ni Taifa Stars. Twende tukaisapoti dhidi ya Afrika ya Kati. Leonbet tutatoa ticket. Zitatoka kwa utaratibu gani?
Kaa kwenye peji yetu.
Fuatilia peji zetu, tutakwambia. Mimi na DC Mwijaku mzee wa hala tutaweza kueleza namna ambavyo tutagawa tiketi kwa mashabiki za bure za kwenda kuisupport Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, uwanja wa Benjamin Mkapa, uite Estadio de Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uite Lupaso, ite Stade de Benjamin Mkapa.
Hebu litangaze goli la Kapombe kesho.
Shomari Kapombe unaona atafunga.
Litangaze la Kapombe. Yaani pasi imetoka kwa Mzize kaja kupiga imegonga mwamba imerudi. Ilivyorudi Kapombe kakutana nao kwenye gamba. Sasa nataka hiyo movement kuanzia kwa Mzize au tuanzie katikati.
Kwa nini
Shabalala alivyoipiga hivi, akachukua Mzize kapiga kagonga besela ikarudi, ikamkuta Kapombe akatumia mguu wake kulia. Nataka nitangaze hiyo movement. Naomba tusikilize vizuri.
sasa mimi nataka tutangaze goli ambalo anafunga mchezaji ambaye watu wameweka ofa ya dola milioni 1.
Mzize.
Clement Francis Mzize.
Mzize, twende na Mzize.
Au sio bwana eh?
Sasa ianze kwa Shabalala. Kapombe apige, Kapombe akipiga akirudi inamkuta Clement Mzize.
Mbona unaichagua? Sasa Kapombe yuko kulia, Shabalala yuko kushoto.
Inaanza kushoto, kapiga hivi ikamkuta Kapombe.
Oh, ameswitch.
Kapombe akairudisha, sasa Mzize yuko katikati. Header ile, free header ile. Twende hiyo.
Sasa hiyo inabidi pale waongezeke watu wawili katikati.
Waweke wawili.
Ongezea.
Ianzie sasa kwa Shabalala.
Nikae hapo kwako.
Anza kaa hapa, ianzie kwa Shabalala.
Mpira hawezi kutangaziwa pembeni.
Ianzie kwa Shabalala. Unaivuta. Unataja majina yake matatu.
Mohamed Hussein Shabalala Mohamed,
Yeah. Yes, twende hiyo.
Kwa hiyo ianze kwa Zimbwe.
Pasi inaanza, anapokea Zimbwe. Shabalala Mohamed Hussein moja kwa moja bila kupoteza muda anapiga kulia. Anzia hapo. Chukua hiyo.
Jamani, Taifa Stars oye!
Oe.
Taifa Stars oye! Chama kubwa. Mlinzi wa kushoto wa Taifa Stars Mohamed Hussein maarufu Shabalala anapiga pasi ndefu, ana switch upande wa kulia kwake Shomari Salum Kapombe. Kapombe anatambaliza pasi katikati ya uwanja kwake Mudathir Yahya Pass, mwite Zanzibar Greatest. Pembeni kule kwake Faila Sufi, Faisal Salum Tanzania Finest anaweka pembeni kwake Shomari Kapombe, amesha overlap vizuri kabisa. Shomari Kapombe anaingia ndani, weka cross ndani kule katika nafasi Francis Clement Mzize katika nafasi, bado Mzize.
Waletea watoto wao, waletea.
Ni Clement Mzize, bonge la striker ambaye amewekea dola milioni 1 ofa kwenda Esperance de Tunis.
Waletea watoto wao, waletea. Waletea. Waletea.
Stars hiyo.
Waletea.
Stars hala.
Waletea. Ah, umeifurahisha. Umeifurahisha. Sasa hiyo ndio movie itakayotoka kesho hiyo.
Kesho jamani, na Leonbet Simba la Mikeka tutatoa tiketi za bure kwa mashabiki. Twende tukaisupport Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tutashinda, wape wini. Kuna mwingine ana swali jamani?
Kuna mwingine ana swali? Karibuni. Ladies first. Mtoto wa kike.
Sawa, mimi swali langu nataka kujua kwenye hii kampeni mtu anaweza akajijuaje kama ni mshindi?
Atajuaje kama ni mshindi? Ndio maana tukasema lazima kwanza uchague mikeka yako weke mitatu. Alafu utaingia kwenye draw. Ukiingia kwenye draw ikichezesha, ukishinda, ukiachilia hapo, lakini tunakuwa na information zako, lakini utatembelea peji zetu
Na una namba ya simu, una beti, hatutaonyesha namba yako kwa sababu haitakiwi. Kisha cheza kwenye draw, draw inachezeshwa, tafuta washindi. Washindi wakipatikana watatangazwa kwenye page. Sawa, wakishatangazwa kwenye page zitawekwa na namba zao, ingawa hazitawekwa full, zinawekwa zinakatwa ili watu wasije wakajinufaisha. Baada ya hapo, kwa sababu namba sisi tunazo, utapigiwa simu na watu wa operations kutoka Leonbet kukutaarifu kwamba umeshinda. Kwa hiyo ukipokea simu hakikisha iwe imetoka Leonbet. Na simu yetu tutaisema, namba ambayo tutakupigia au namna ya kupigia tutakwambia.
Usiogope.
Usije ukapigiwa na mtu akakudanganya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, utajua tu kama umeshinda ukiingia kwenye draw.
Na mzigo ukiingia usije ukajua mtu kakosea kutuma. Hapana. Maana kuna watu unajua leo beti nalipa mapema sana. Yaani mzigo wako ukishinda, papa kuna akaunti yako mtu kakosea namba nini? Hapana. Ni mzigo wako huo, ufanye kazi.